Mchungaji.
Naam. Habari zenu? Karibu sana jamani.
Salama bwana, sasa hivi.
Asante sana.
Sawa.
Salama.
Kwema.
Vipi huyu haoni huyu?
Huyu haoni mchungaji.
Kijana, pole sana kijana.
Nisaidie mchungaji. Wewe ndio mchungaji? Nisaidie.
Usihofu, Mungu yupo pamoja na wewe.
Matatizo niliyopata mimi ndio ambayo aliyopata huyu na mwenzetu akiwa huyu, ila sema huyu mwenzetu bado hajakutana na matatizo aina yoyote.
Ndio.
Ila tunaomba usaidie mchungaji.
Vipi, mpo tayari kuokoka ili Mungu afanye jambo lake?
Tuko tayari.
Tupo tayari.
Tupo tayari mchungaji.
Mungu yuko tayari kuwaponya. Basi naomba mpige magoti tufanye maombi kwa ajili yake. Baba, katika jina lako Yesu Kristo ulio hai, na kuonyesha kijana wako ambaye ana matatizo. Katika jina lako Yesu Kristo, amepita mitaa mingi sana. Katika jina lako kuna madaktari na madaktari, lakini Yesu Kristo ameona kwamba wewe Yesu ndo mponyaji mkubwa. Yesu Kristo, Bartimayo alikuwa ameketi pembeni na njia. Yesu Kristo akasikia kwamba kuna bwana anapita, akapiga kelele. Yesu Kristo akasema, "Ee Yesu, katika jina lako Baba uliye juu mbinguni," kwa huruma kubwa sana ukageuka ukamuuliza kijana, nataka nikufanyie nini? Katika jina lako Yesu Kristo akatamka neno akasema, nahitaji kuona. Baba ulio juu mbinguni, kwa imani yake Yesu Kristo ukamwambia kwamba atapona. Yesu Kristo, kama ulivyonifanya mchungaji kwa kijiji hiki, Yesu Kristo kanipa Yesu Kristo nguvu na uwezo. Katika jina lako Yesu Kristo, nanyosha mkono wangu juu ya kijana wako, naomba Yesu Kristo kamponye. Yesu Kristo, nataka nikaondoe mapepo yote ambayo yamemsumbua. Yesu Kristo, kuna mapepo ambayo yameingia ndani ya macho yake yanasababisha upofu. Katika jina la Yesu Kristo ulio hai, naomba ukamponye kijana wako, naomba macho yakaone kama alivyokuwa mwanzoni. Yesu Kristo, mrudishe kwenye hali yake. Asante Yesu Kristo kwa sababu wewe ni mponyaji, na imani kubwa sana kwamba Yesu Kristo umemponya. Ni katika jina lako Yesu Kristo naomba na kuamini, ni katika jina lako Baba ulio juu mbinguni, amen.
Nimeona, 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 nimeona. Hey, Mchiwa.
Umeona?
Nimeona. Nimeona kabisa, nimeona.
Unaniongopea hivi vingapi? Vingapi?
Vitano hivyo, vitano. Nimeona. Msemwa. Rafiki yangu Msemwa. Oh Mungu wangu, na mimi nimeona.
Sawa.
Nimeona. Onda mchungaji, mchungaji, asante mchungaji.
Vipi ndugu yangu?
Mchungaji, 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 hakukaliki.
Vipi?
Mchungaji niombee. Hakukaliki.
Vipi wewe?
Ba mchungaji, ndo hawa hawa.
Hakukaliki huko.
Ndo huyu.
Hakukaliki.
Walifanyaje?
Ndo anachukua hawa.
Mwanangu sema hakukaliki huko, niombee mchungaji. Tubu mchungaji, niombee sirudii. Mchungaji sirudii. Hakukaliki.
Mchungaji, naomba nisamehe mchungaji.
Umeona? Huyu mwenzangu amekuja leo.
Mchungaji, naomba nisamehe mchungaji.
Mbona siwaelewi? Vipi
Hakukaliki mchungaji, tuombee mzimu tuokoe.
Mchungaji, hali mbaya mchungaji.
Uko hali mbaya.
tuombee
Tumetubu, tumekuta haturudii. Haturudii.
Vipi?
Haturudii. Haturudii. Haturudii mchungaji. Mchungaji.
Tulieni, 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 tulieni.
Mchungaji. Mchungaji. Mchungaji.
Tulieni. Baba, katika jina la Yesu Kristo ulio hai.
Umeona?
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, na kuonesha Yesu Kristo pepo ile ambayo limeniingilia. Baba Yesu Kristo ulio juu mbinguni, kama ulivyoniweka hapa kama mimi mwaminifu wako. Yesu Kristo, nipo kwenye kazi yako Yesu Kristo, naomba likapotee. Yesu Kristo, naomba upepo ukashuke ukampeperushe katika jina la Yesu. Moto shuka, moto shuka katika jina la Yesu. Naomba pepo likaondolewe moja kwa moja katika jina la Yesu. Naomba pepo likaondolewe katika jina la Yesu. Halina mamlaka kwetu, halina uwezo kwetu katika jina la Yesu. Baba ulio juu mbinguni, nafukuza pepo katika jina lako Yesu Kristo. Hawana mamlaka hata kidogo. Yesu Kristo, ulitupa uwezo wa kukanyaga inge na majini katika. Asante Yesu, asante Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante. Msiogope, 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 tulieni, tulieni. Yesu yuko pamoja nanyi. Msiogope, msihofu. Tulieni.
Mchungaji tuombe. Tuombe mchungaji.
Mchungaji, tusaidie mchungaji.
Sawa sawa.
Tusaidie.
Tumekosa mchungaji.
Mko tayari kuokoka lakini?
Tumekosa, tuko tayari.
Mko tayari kuacha
Tupo tayari mchungaji.
Tuko
matakataka yenu yote?
Tupo tayari mchungaji.
tayari, tuko tayari kuacha. Tuombee.
Mko tayari kuokoka na kumgeukia Bwana Yesu?
Tupe ulinzi, tumeokoka, tuko tayari.
Tupo tayari mchungaji.
Sawa, kama mko tayari kuokoka, basi Bwana yuko pamoja nanyi. Atawaponya, msijali.
Asante mchungaji.
Sasa vijana wangu, naomba tupige magoti tuombe kwa ajili yao. Yesu, watu wako walikuwa wamefungwa kifungo cha shetani. Baba ulio juu mbinguni, shetani alikuwa amewafunga na kifungo cha uchawi, lakini Yesu Kristo kwa muda huu wamefanya mambo yao mengi sana, lakini Yesu Kristo ameona hakuna kimbilio kubwa tofauti na kwako Yesu. Wameamua waje mbele yako Yesu Kristo, na wamefika hapa katika jina lako Yesu Kristo. Wamekiri kwamba wameamua kuacha mambo yao yote, na wameamua kukufuata Yesu. Yesu Kristo, na wanyanyua Yesu Kristo ndani ya mikono yako, naomba ukawaponye, naomba Yesu Kristo Wasamehe dhambi zao zote. Amba Yesu Kristo kafute majina yao ndani ya kitabu cha hukumu, lakini Yesu Kristo kaandika ndani ya kitabu cha uzima wa milele. Baba uliye juu mbinguni, Yesu Kristo, wanaume na wanawake wamekuja mbele zako kwa ajili ya kuomba msaada kwako. Asante Yesu Kristo, na imani kwamba Yesu Kristo umewaponya na imani kwamba Yesu Kristo umewapokea ndani ya uzima wa milele. Yesu Kristo anakuonyesha watu ili wasije wakarudia nyuma, uwape Roho Mtakatifu akawaongoze. Nashukuru sana kwa sababu Yesu Kristo uko pamoja nasi leo hata milele, ni katika jina lako Yesu Kristo ulio hai. Amen.
Amina mchungaji.
Asante.
Tunashukuru.
Asante. Sasa na nyinyi vipi, ilikuwa kwaje na mko kama hao?
Si mchungaji, kwanza tunashukuru. Sisi ndo mpaka tumekutana na matatizo haya, sisi ndo tulombaka Kidawa.
Wenyewe ndio mnabaka.
Hebu ngoja kwanza kidogo. Hivi mnataka kuniambia kwamba nyinyi ndio mnahusika na ile kesi ya yule mtu?
Ndio sisi mchungaji. Ndio sisi. Ndio sisi.
Kwa hiyo nyinyi ndio mnahusika na ile tukio?
Ndio sisi mchungaji.
Ina maana nataka kuniambia kwamba Masumbuko pale kwa mahabusu yeye hahusiki na kitu chochote kwenye kesi ile?
Sisi ndio tumebaka.
Ah, oh my God.
Itabidi tuendane ofisini hadi sasa.
Kweli wapeleke ofisini hao.
Twende ofisini bwana.
Hao kumbe ndio walikuwa wakasingiziwa wale mchungaji.
Nilikwambia kwenye msiba wa mzee Kamba, Masumbuko kaonewa.
Hebu subiria kwanza, hebu subiria.
Subiri mchungaji. Mimi ni jeshi ya serikali.
Ndio.
Na mimi kufanya zoezi kama hili watu wahalifu kama hawa. Wametekeleza mwenzao muda mrefu sana hadi sasa hivi.
Yuko mahabusu.
Naomba niache tufanye kazi sheria.
Eh? Na alikuwa mchumba wake Kidawa, angalia sasa. Kumbe watu wenyewe ni hawa.
Nyinyi hamna adabu sana.
Mchungaji, ruhusu bwana wakamatwe.
Basi sawa, nendeni kwanza kwenye serikali hapo tutaendelea mambo mengine baadaye.
Nisamehe Kidawa. Kidawa samehe.
Siwezi kukusamehe.
Nisamehe Kidawa.
Na leo utakuwa chakula changu.
Sio mimi Kidawa, samehe. Nisamehe Kidawa. Kidawa samehe.
Yaani Kidawa ndo umeniacha mimi. Kidawa. Kidawa upo tena duniani Kidawa.
Haya, nimependa.
Au niende studio?
Utamweza Diamond?
Diamond mtoto mdogo, Alikiba ndo kila kitu.
Nijua sasa. Tuachane nayo.
Unajua nini? Nikikaaga na wewe unanifurahishaga sana. Hata kama nikiwa na mawazo, mawazo yanakwisha moja kwa moja. Yaani moyo wangu nausikia mweupe. Kidawa ameniacha na nani mimi? Ha. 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 Kidawa. Yaani Kidawa. Ahadi zote tulizoziweka Kidawa ndo zimefika mwisho. Mbio zetu zimefika ukingoni Kidawa. Ha, Kidawa. Ha, Kidawa. Kidawa. Sikuoni tena. Kidawa. Naona kama naota. Naota. Kidawa wangu, umeniacha na nani? Kidawa wangu, umeniacha na nani? Nakumbuka maneno yako Kidawa, navuta picha uzuri wako wehaya. Nakumbuka maneno yako Kidawa, navuta picha uzuri wako Kidawa.
Chozi langu la unyonge linadondoka, ni bora neno la mwisho lingekutoka. Sina la minalia, bora ngekufa na mimi. Mbele ya macho medondoka, tanashindwa kuamini. Nipo kizimbani mimi, wala sijiamini mimi.
Masu,
Ha, Kidawa, Kidawa, mke wangu, mke wangu Kidawa. Ah,
nakuhurumia sana Masumbuko, lakini mimi sio binadamu wa kawaida.
we bado binadamu. Nataka nikuone Kidawa muda wote, tuwe kama zamani.
Amini hivyo, ila nimekuja kukuambia kitu tena, naomba unisikize kwa makini sana.
Sawa Kidawa.
Kuna kitu nataka nikukabidhi, ni kitabu.
Kitabu?
Ndiyo Masumbuko, na hicho kitabu ndio kinachosababisha matatizo yote katika hichi kijiji.
Sawa Kidawa, utanipa hiko kitabu, lakini mimi Kidawa napenda nikuonage Kidawa, napenda nikuone Kidawa. Kidawa, nimekuzoea Kidawa.
Nitakapokukabidhi hichi kitabu, Masumbuko, usifanye makosa. Naomba kitabu kifike kwa mchungaji, na ikiwezekana mchungaji akichome moto, ndio mwisho wa matatizo. Na kama sio hivyo, matatizo yataendelea na mimi nitaendelea kuteseka hapa duniani. Pokea kitabu hiki, uhakikishe unakifikisha kwa mchungaji ili na mimi nisihangaike, kwani ateseka sana.
Kidawa, Kidawa, mimi nakupenda Kidawa. Kidawa. Oh. Kidawa. Kidawa. Kidawa, Kidawa, njoo Kidawa, Kidawa. Kidawa, njoo Kidawa, usiniache Kidawa. Kidawa. Kidawa.